J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Leo niko sehemu ambapo panaweza kubadilisha muonekano na taswira yako kwa sasa. Niko hapa J&R Mtita Unisex Saloon. Dada, mama, kijana ambaye unataka muonekano mzuri, kupendeza kwako ndio fahari yetu. Na tuko hapa kwa ajili ya kuhudumia. Njoo tukupendezeshe leo. Kwa huduma zote za saluni ya kike, basi sehemu sahihi kwako ni J&R Mtita Unisex Saloon.
Wa data, Young Africans imesafiri kuelekea nchini Ghana. Tunafahamu wanakwenda kucheza mchezo ugenini. Wamesafiri siku mbili kabla ya mchezo. Kuna faida gani kusafiri siku mbili kabla ya mchezo, au kuna athara gani ambayo watakwenda kuipata, na wazingatie kitu gani wakiwa ugenini kuhakikisha kwamba wanakwenda kupata matokeo mazuri?
Kitu cha kwanza juu ya kusafiri hapa huwezi ukasema wamewahi sana, kwa sababu kumbuka hapa tunazungumzia Ghana. Ghana huko Afrika Magharibi, ambao usafiri wake unajua ni ndege. Kuna kuunganisha, unaenda uwanja mmoja uwanja mwingine unatoka hapa. Kwa hiyo kwa siku mbili sio mbaya sana. Sana sana mwingine angewaza kwamba waende mapema zaidi ya hizo siku mbili. Yaani siku mbili kabla, kana kwamba pengine wamejiamini sana, wanajielewa, washafanya tafiti ya kutosha kupitia timu yao ya utangulizi. Klabu unajua zinapoenda kucheza nje, klabu zinazoendeshwa kiweledi huwa wasafiri tu kichwa kichwa. Wana timu inasafiri kabla, inaitwa advanced team. Sio? Kazi yake ni kwenda kuangalia, kuandaa masuala logistics. Wakifika wafikie wapi, watumie usafiri gani. Ndio maana siku hizi timu zetu husikii hata siku moja eti wanalalamika wenyeji wametupa basi baya. Yaani Simba na Yanga hivi karibuni sijui kama utasikia. Kwa sababu basi baya, kwani simeshajiandaa? Kwa sababu kuna timu ilishaenda ikajua basi wanalotoa ni la hivi, hata wakitoa zuri good, wakitoa basi tunachana nao tunachukua hili. Wanakuwa na plan B. Pa kulala kama tumeandalia huku sisi tunaweza kwenda huku. Wapi pa kutrain kuko hivi, hali ya joto, hali ya hewa ikoje, tuende siku ngapi haitaleta madhara. Naamini Yanga hii inayoendeshwa kiweledi baada ya mabadiliko ya kimfumo hawaendi kichwa kichwa. Walishaenda, washaona kwamba siku mbili zinatosha wao kufika na kupata matokeo wanayotaka. Kumbuka wanacheza katika mji wa Kumasi, sio Accra Ghana ambako ni makao makuu. Wanaenda kucheza Kumasi. Sasa Kumasi kwa hali ya hewa iliyopo leo hii hapa tunapozungumza, leo si Jumanne, kwao jotoridi lililopo Kumasi, kwa sababu hali yao ni ya kitropiki, jotoridi lina range kati ya Celsius centigrade 21 na 35. Ukijumlisha unapata 56, ukigawanya kwa mbili unapata ngapi wastani? Degree Celsius centigrade 28. Dar es Salaam hapa tunapozungumza, fukuto lake najua unalipata. Hapa tunapozungumza jotoridi letu lipo kati ya asilimia, I mean Celsius degree centigrade kizio cha 25 na 31. Ukijumlisha unapata 56, ukigawanya kwa mbili wastani ni Celsius degree 28 kama Kumasi. Sijui umeshanielewa? Kwa hiyo maandalizi kwenda ni kisayansi zaidi, wewe kichwa kichwa. Lau kama ungeona jotoridi labda lipo chini sana, pengine ratiba yao ya kwenda huko wangeenda mapema zaidi ili miili ika-acclimatize mazingira, ikaanze kuzoea kabla. Lakini kiwango cha joto kwa mfano unachokwenda ni kama Dar es Salaam kwa lugha nyingine. Nimekupa na takwimu takwimu za jotoridi, lakini lengo kuonyesha tu kwamba iko hivi. Sasa kuhusu kwa nini maoni yangu kuhusiana na siku mbili kabla yamejikita katika eneo hilo. Naamini ile timu yao iliyotangulia ilishaleta ripoti ambayo imewashawishi waende kama walivyoenda. Hilo la kwanza. Kuhusu mchezo wenyewe, of course wanaenda kucheza ugenini, Yanga wanapaswa kuwa makini always, hata timu gani kucheza nayo. Cha msingi tu kwamba wewe uko ugenini, mwenzako yuko nyumbani, ana ambayo ya ziada yeye anayo kuliko wewe, kwa sababu uwanja wa Baba Yara wakati mwingine unaitwa Kumasi Sports Kumasi Stadium. Maana yake ni kwamba wao wanaujua zaidi kuliko wewe. Ndio, lakini ni kwamba ukiangalia kwenye makaratasi, licha ya kwamba tukumbuke hatufati kanuni zile za kimahesabu, tunasema commutative law, ile ya 3 mara 2 jibu 6, basi 2 mara 3 jibu 6. Kwenye mpira wa miguu hatutumii hizo kanuni za hesabu. Kwa sababu gani? Ukipiga kanuni za kihesabu hapa, Yanga wanaenda kufungwa. Kivipi? Yanga wametoka kupigwa na CR Belouizdad ngapi? 3-0. Wababe wao. Wababe wao wameenda kucheza na Medeama, wamepigwa 2-1.
Kwa Yanga anaenda kufungwa kwa sababu 3 mara 2 ni sawa sawa na 2 mara 3. La hasha. Inategemea mpango wa mechi, walimu wamejipangaje katika kukabili mechi husika. Kwenye mpira wa miguu hakuna kanuni hiyo. Sasa wale Medeama wametoka kuwapiga CR Belouizdad mabao 2-1. Waliwafungaje? Hapa hapa kwenye jukwaa lako J&R Mtita tule kuzungumza siku moja na nitakumbushia tena. Na naamini na Yanga safari hiyo watafanyia kazi. CR Belouizdad nakumbushia tu yangu nije kwenye hili. Cheza yao, mabao yao, tabia yao ya ufungaji. Katika hizo tulisema small small details, vitaarifa vya kujificha ficha. Kabla ya mechi ya Yanga, mabao yao 67% wanayafunga dakika 45 plus au minus 2 na dakika 90 plus, kama unakumbuka vizuri. Yanga walienda kule wakafunga mabao matatu, mawili yamefunga katika dakika hizi hizi, kwa maana kwamba eneo hili kidogo liliwapiga chenga. Ndio, kwa sababu walifungwa dakika hizo hizo, hawakuwa macho nayo. Sasa lakini CR Belouizdad huwa wanafunga kwa dakika hizo kwa 67%, lakini na wao hufungwa 60% ya mabao katika dakika hizo hizo, kwa sababu wao katika muda huo wanakwenda kwa wingi zaidi, wanaongeza idadi ya wachezaji wao kwenye eneo lenu, wakiamini nyinyi kifikra mnakuwa mmetoka, mkiamini refa sasa hivi anapuliza filimbi ya mapumziko au ya mechi kumalizika. Kwa hiyo wana assume kwamba nyinyi mtakuwa mmetoka kidogo, ubongo wenu uko doro kidogo, kwa sababu ya kujua mechi inaenda kusimamishwa kwa sababu hizo mbili nilizozisema. Kipindi kile wanaenda wengi kwenu, wanawafunga na wanafunga sana hata kwenye ligi yao. Kabla ya mechi dhidi ya Yanga tulisema hiyo 67%, sio? Lakini ukipata timu ambayo ni smart, kipindi hiki ambacho wao wanaenda kutafuta kuwadhuru, nyinyi ndo mnaenda kuwadhuru vile vile, kwa maana kwamba mnahakikisha mnakuwa na idadi ya kutosha katika kuzuia, lakini mnakuwa na viberenge mnavyovituma viende kule juu kwa haraka, counter attack, lakini pia hata set pieces, kwa sababu wao wanapocheza mipira hiyo muda huo wengi wanakuwa kifikra na kimwili, wakati mwingine physically wako nje ya eneo lao, wakiamini mpira ukiibwa tu wameupata wanaenda kuwafunga. Si umenielewa vizuri? 60% wanafungwa kwa mabao hayo. Sasa Medeama walifanya hii study ya kutosha. Unajua nini kilichotokea? Bao lao la kwanza walifunga dakika 45 plus, alifunga Daniel Lomotey kwa pasi iliyotoka kwa mchezaji alionekana amecheza kama beki tatu, ingawa guu lake lenye nguvu ni la kulia, kama inverted left back kwenye makaratasi. Huyu tunazungumzia Mamudu Kamaradin. Ilikuwa ni mpira wa kutenga kamba. Bao la pili alilifunga huyu huyu Kamaradin, mgongoni namba 14, umri miaka 21, alilifunga katika dakika 90 plus. Upo. Ilikuwa ni kona kamba. Kwa lugha nyingine ulikuwa mpira wa kutenga, ulikuwa mpira wa kutenga kamba. Kwa hiyo yote mipira ya kutenga, na walifunga katika dakika hizo 45 plus 90 plus. Walifanya study. Mwalimu wao Ignatius atakuwa alifanyia kazi vya kutosha na timu yake, Ignatius Oise. Sasa Yanga maana yake hizi small small details wazitambue vizuri hawa wajanja wajanja. Kwa sababu gani? Mechi ile CR Belouizdad walipelekeshwa, wao walimiliki mpira 60%. CR Belouizdad asilimia ngapi? 40. Lakini hizi 60% zisikutishe. Pasi unajua walipiga ngapi zilizofika? Pasi 239 tu. Sijui ushanielewa vizuri. Lakini CR Belouizdad walipiga pasi 174, na katika pasi 239 walizopiga 60 zilikuwa long passes. Ndio maana unaona wamemiliki mpira zaidi, lakini pasi chache, kwa sababu hawapigi short passes za kutafutana pa pa pa, mpige makofi pa pa, inapigwa ndefu. Sawa, inapigwa kwa nani? Kwa Agemang, kwa Lomotey, upo kwa kuna mtu anaitwa Foju, beki wakati mwingine anaitwa Koju Abdullahi, zinapigwa hivi na kipa wao Kiei. Umeshaona? Kwa hiyo wanazipiga ndefu, na katika hizo 60, 31 zilifika kwenye destination, yani kwa mahala zilikotumwa, ambao ni 52%. Yanga wanapaswa kuwa macho katika hili. Na mchezaji aliyeng'ara sana siku ile na alionekana kuwa nuksi wal bala kwa CR Belouizdad, anaweza akawa nuksi pia. Huyu nilitoka kumuelezea Mamudu Karamadini, alitoa assist, alifunga, yote mawili alihusika yeye, na ndiye aliyekuwa man of the match katika mechi hiyo. Aliscore alama 9.1 kwenye asilimia, tunasema 91%. Yanga wanapaswa kuwa macho, lakini kwenye makaratasi Yanga ni lidude likubwa mno kulinganisha na Medeama. Ni juu ya wao sasa kutowaumbua kafu na vigezo vyao vya kujua timu ipi kubwa timu ipi ndogo kiubora, ili wapate matokeo bora. Wenzao CR Belouizdad ni kubwa mno, wamekufa 2-1. CR Belouizdad kwenye CAF mtiririko wa viwango vya ubora hapa tunapozungumza Ni ya sita kwa ubora barani Afrika, ina pointi 32. Medeama ni 41 kwa ubora barani Afrika, ina pointi 5, imeshinda. Yanga wanakwenda wao ni wa 15 kwa ubora barani Afrika, wana pointi 21. Lakini kwenye ligi kuu yao kwa mfano, msimu uliopita Medeama walikuwa mabingwa wa Ghana. Ghana kuna timu 18, wao walikuwa mabingwa.
Leo niko sehemu ambapo panaweza kubadilisha muonekano na taswira yako kwa sasa. Niko hapa J&R Mtita Unisex Saloon. Dada, mama, kijana ambaye unataka muonekano mzuri, kupendeza kwako ndio fahari yetu, na tuko hapa kwa ajili ya kuhudumia. Njoo tukupendezeshe leo kwa huduma zote za saluni ya kike, basi sehemu sahihi kwako ni J&R Mtita Unisex Saloon Mikwambe. Usiogope muonekano wa saluni zetu kama vile ambavyo zinaonekana. Ukifika hapa push au vuta, ingia ndani, nenda kahudumiwe kwa mitindo yote ya nywele ambayo sasa hivi iko bora na ina trend hapa town. Bei ni nafuu sana kama nilivyokuambia, simple makeup kwa shilingi 5,000. Unaweza kupata wapi sehemu ambapo unaweza kupata bei kama hii kwa simple makeup? Mbali na hapo, tuna bodrey kwa shilingi 3,000 tu za Kitanzania. Kuosha pamoja na kuseti ni shilingi 2,000 tu za Kitanzania. J&R Mtita Unisex Saloon, karibu upendeze kama mimi vile ambavyo nakaribia siku hii ya leo. Muonekano wa saluni zetu ni nzuri kabisa, lakini pia kitu kizuri ni kwamba wahudumu wetu wanatoa huduma nzuri, na ndio maana nimekuambia karibu siku zote upendeze, vifaa bora kabisa, full AC, yani ukifika hapa no sweat. Na kama nilivyokuambia tunapatikana Mikwambe Maliasili. Ukiwa unatoka feri unapanda gari za Tuangoma au Kibada, unashuka kituo kinaitwa Maliasili, mkono wa kushoto ndipo ambapo saluni zetu zinapopatikana. Tembelea leo kupitia ukurasa wa Instagram kwa jina la @officialjrmtita_unisex. Karibu upendeze.